Namna hiyo mtazamaji, hii ni Meru24 Channel. Popote pale ulipo tunakufikia vizuri. Cha kufanya basi, hakikisha una subscribe, una like, una comment na kubonyeza ile alama ya kengele. Ni kamati ya maadili, mwenyekiti ni baba lao Sniper, Kuhani Musa na mwalimu Richard Mwacha. Naamini kabisa popote pale ulipo unazidi kumzingatia sana madhabahuni pale, popote pale kwenye mitandao yake ya kijamii @KuhaniMusa, kila kona anazidi kufanya vizuri. Cha kufanya basi, hakikisha kwamba kila unapopita una subscribe, una like, una comment. Kwenye kamati ya maadili unaambiwa kwamba kuna baadhi ya watu duniani wao wapo tayari kukuzungumzia kwa mabaya tu, hawapo tayari kuzungumzia mazuri yako. Yaani wao wako tayari kuzungumzia ubaya wako kila kona. Yaani hata ufanye jema namna gani, wao wapo tayari kukuzungumzia kwa mabaya. Hii imekaje? Ungana na baba lao kwenye hii clip akwambie mengi zaidi.
Wale wanaokukataa na kukupinga haina maana ndio watu pekee wako duniani.
Amen. Yes. Haina maana.
Kuna watu wanakuona ufai, lakini kuna watu unawafaa sana.
Hey. Yes.
Wakati wengine wanasema hatumtaki, wakati wengine wanasema hatumjui, wakati wengine wanasema ya kwamba hatumkubali, wanakutolea kasoro mbalimbali.
Hey. Ehe. Ehe. Hey. Yes.
Kuna watu wengine wanasema mtu kama huyu ndio tulikuwa tunamgoja.
Oho.
Unaelewa uelewi?
Naelewa.
Wanasema mtu kama huyu ndiye tulikuwa tunafanyaje?
Yes. Tunamngojea. Yes.
Hata wafungwa wanaokataliwa uraiani wana watu wao wanaoendana nao wako magerezani, ndio maana wamewekwa kule, kwa huku hawafai, lakini kule kuna wanaowafaa wako kule kabisa,
Yes. Amen. Wapo. Yes.
wanaendana endana nao, ndio wametengewa eneo lao wakae kule.
Amen. Yes.
Hakuna ambaye hafai, kila mtu anafaa kwa namna yake,
Hakuna. Amina.
na mtu yoyote asijaribu kukuonesha haufai.
Yes.
Mwambie kwako ni kweli sifai, lakini watoto wangu, mke wangu, mume kwake nafaa sana.
Ni kweli. Hey. Oho. Hey. Aya. Aya, ya, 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 ya.
Wengine wanakukataa, lakini kuna wanaokukubali. Achana na wanaokukataa, nenda na wanaokubaliana na wewe.
Amen.
Unajua amina ndogo inaharibu kazi.
Amina.
Nasema amina ndogo inaharibu nini?
Kazi.
Amina ndogo inaharibu nini?
Kazi, piga amina nzito iliyoambatana na vigelegele na miluzi ya Baba kwa Yesu.
Kwa bahati mbaya sana duniani huwezi kumpangia mtu cha kusema.
Yes. Amen.
Kila mtu anazungumza anachojisikia, ana uhuru wa maoni yake, lakini jichunguze maoni yake anayapata kwenye madhabahu ipi?
Amen. Amina. Ipi.
Kwa sababu kuna watu wako connected na madhabahu za kishetani, hawana imani, hawana mahusiano mazuri na Mungu, hawana ukaribu na Mungu, hawajui elimu ya utakatifu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Mm.
Ukizungumzia vitu vya utakatifu wao wanakukosoa, tena wana comment vitu vya ajabu kwenye mitandao.
Yes.
Kwa bahati mbaya zaidi dunia iko kwenye mitandao.
Ajabu. Yes.
Ni asilimia 16 tu ya watu ambao wako kwenye mitandao, lakini watu wengine wapo tu ambao siku wakijua mazuri yako hawataangalia mabaya yako.
Amen. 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 Hey. Amen.
Lakini hawa walioko mitandaoni ni kuchambua tu watu, na peji zenye followers wengi ni peji za udaku zinazozungumzia maisha ya watu,
Yes. Amen. Kabisa, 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 kabisa.
ambazo zinasema watu vibaya, kutukana na kukashifu watu, ndio zina followers wengi.
Mm. Yes.
Ndio utajua dunia mahali imefika.
Amen. Amina.
Una peji yako, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, kansa zinapona, watu wenye matatizo makubwa yanaisha, lakini hawana haja nayo.
Yes. Amen. Kabisa, kabisa.
Sasa hayo mazuri Bwana endelea nayo, sisi tunatafuta mabaya tupite nayo, na ndio wanayao.
Yes. Mm. Yes.
Sasa saa ingine kwa kukosa hata hizo taarifa mbaya, sema amina, wanatengeneza taarifa kukashifu watu, kuchukia watu.
Amen. Yes. Amen. Amina. Yes. Amen. Amina.
Sema amina nzuri zaidi.
Amina.
Kuchukia watu, kutengenezea watu maskendo.
Amen. Amina.